Mabel Masasi ni afisa mawasiliano na uhusiano mwandamizi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Leo tumekuja hapa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ikishirikiana na Jeshi la Polisi, kitengo cha uhalifu mitandaoni, NIDA, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, Uhamiaji pamoja na baadhi ya watendaji wa serikali za mitaa kuja kuwasaidia wananchi. Kwanza kabisa kutoa elimu kwa upande wa Mamlaka ya Mawasiliano ni matumizi bora na salama ya huduma za mawasiliano. Wenzetu wa Jeshi la Polisi tumeambatana nao kwa ajili ya kutoa elimu pamoja na kutoa msaada kwa wananchi ambao wamepata matatizo yoyote wakati wa kutumia huduma za mawasiliano. Wenzetu wa NIDA pamoja na uhamiaji wanawasaidia wananchi kupata vitambulisho vyao vya taifa. Baada ya hapo, tuna watoa huduma ambao ni makampuni ya simu ambayo yanatoa huduma ya kusajili laini zao za simu kwa kuthibitisha kwa alama za vidole na kutumia namba za vitambulisho vya taifa. Na zoezi hili limekuwa likiendelea mzunguko wa nchi nzima. Hapa tuko mkoa wa 10, tayari tumeshafanya mikoa 9 na tutaendelea mpaka kuimaliza mikoa yote. Lengo kuu likiwa ni kufanya uhamasishaji wa kusajili kwa kutumia namba za vitambulisho vya taifa na kuthibitisha kwa alama za vidole. Kwa kweli tunashukuru kwamba mwamko ni mkubwa, tumepata fursa ya kukutana na wananchi wengi wa aina mbalimbali. Tumeona changamoto na tumejaribu kuwa tunazitatua kadri tunavyozidi kwenda. Wananchi wengi wamekuwa wakilalamikia kwamba hawajui namba zao za vitambulisho vya taifa. Kuna namba ile nyota 152 nyota 00 ambao wakipiga tukiwaelekeza wengi wao wanakuwa wanapata namba za vitambulisho vyao vya taifa, japo vitambulisho hawana, wanaweza kutumia zile namba kujisajili. Kwa hiyo mafanikio yamekuwa ni makubwa na mwamko umekuwa mkubwa, na tunatarajia kupata mwamko zaidi katika mikoa iliyobakia. Kampeni hizi zimekuwa zikienda katika maeneo tofauti tofauti, hatujalenga mijini peke yake, ni kulingana tu na eneo. Kwa mfano Iringa tulifanyia Mafinga, Mbeya tukafanyia eneo linaitwa Ilembo, Mwanza tulifanyia Misungwi. Kwa hiyo tumekuwa tukichanganya maeneo yote, lengo pia ikiwa ni kuangalia ni maeneo gani zaidi yanahitaji msukumo wa ziada.
Kwa majina naitwa Abubakari Omari Karinga, ni afisa usajili wa mkoa, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa. Sisi kama NIDA tukiwa ni wadau katika hili zoezi la mnada kwa mnada, tuko hapa kuhakikisha kwamba wananchi wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro na maeneo mengine, wale ambao wamesajiliwa wanapata namba zao za utambulisho wa taifa na kuweza kushiriki kikamilifu katika zoezi la usajili wa laini zao za simu kwa kutumia alama za vidole. Unasema kumekuwa na malalamiko, wananchi wanalalamika kwamba imekuwa ikichukua muda mrefu kukamilisha au kupata vitambulisho vyao. Labda niseme hivi, vitambulisho vya taifa kama ambavyo vinabeba jina husika, si kitambulisho tu ili mradi kitambulisho. Ni kitambulisho ambacho upatikanaji wake unahitaji kufata mchakato au hatua kadha wa kadha. Kama nilivyosema hapo awali, ili mteja au mwombaji aweze kupata kitambulisho, kwanza ni lazima awe mkazi wa eneo fulani na athibitishwe ukazi wake na watendaji wa eneo husika. Na nimesema pia huyu mtu atatakiwa athibitishwe uraia wake. Baadaye tukishaendelea na mchakato wa kukamilisha maana zoezi la kupigwa picha, tunaendelea na uchakataji ambapo pia napo kuna hatua kadha wa kadha ili baadaye sasa mteja aweze kupata namba na kitambulisho chake cha taifa. Na katika kufanikisha au katika kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza akapata huduma kule ambapo anahitaji kitambulisho cha taifa, ndio maana Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa ilikuja na suluhu ya kutumia namba ya kitambulisho cha taifa ili sasa mteja aweze kupata huduma kama kusajili au kampuni au biashara, TRA, kwa maana wale ambao wanahitaji tini. Sasa hivi kuna laini za simu ya sasa wao wote, ina maana mteja akipata namba yake anaweza akapata huduma katika maeneo ambapo kitambulisho cha taifa kinahitajika. Si hilo tu, ni kwamba ni kweli vitambulisho vinatoka awamu kwa awamu kama nilivyosema hapo awali. Vile vile mteja anapokuwa na namba yake, sawa, ambayo hii namba sasa anaweza akaipata kupitia simu yake ya mkononi, kwa maana simu yake ya kiganjani, anaweza akafuata taratibu ambazo zimewekwa na akapata namba yake ya utambulisho wa taifa.
Si hilo tu, pia anaweza akatumia namba yake hii kuingia kwenye tovuti yetu ya nida.go.tz moja kwa moja na akapata nakala ya kitambulisho chake, nikiwa na maana online ID copy, ambayo pia ataitumia kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali pale ambapo kitambulisho cha taifa kinahitajika.
Okay, mimi naitwa Assistant Inspector wa Polisi Kalistus, niko kitengo cha Cyber Crime makao makuu. Cyber crime ni general. Tunazungumzia masuala mengi. Tunazungumzia wizi wa mitandao, tunazungumzia spoofing, tunazungumzia compromise emails, tunazungumzia. Kwa hiyo sina statistiki ya kusema kwamba lina ukubwa kiasi gani, lakini tatizo hilo lipo. Kimsingi changamoto iliyopo ni elimu kwa watumiaji wa mitandao. Kwa hiyo na ndio maana leo tuko hapa. Kwa hiyo uhalifu mwingi unatokea kutokana na changamoto ya watumiaji wa teknolojia hii ya habari wa Tanzania hawana uelewa. Kwa mfano unaweza mtu akamtumia tu ujumbe kwamba tuma hela kwenye namba hii, na kutokana na yeye na uaminifu na nini mtu anatuma. Kwa hiyo tunajitahidi kutoa elimu kwa kutumia forum mbalimbali, na ndio maana leo umetuona tumeshiriki kwenye hili zoezi la mnada kwa mnada.